Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi ni wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, watakatifu wote na malaika wote wa mbinguni, mtuombee na mtukinge. Mungu yu mwema kila wakati. Na karibuni katika tafakari yetu ya leo kuhusu masomo tumesikia kutoka katika somo la kwanza na somo la Injili. Katika somo la kwanza kuna mafundisho hapa na pale Mungu anataka tuyapate sisi kama Wakristo. Kwanza kabisa katika somo la kwanza tunaona shida inatokea kati ya waumini kwa sababu kuna watu wamefika kutoka Antiokia na kutoka Yudea na wakafika Antiokia kuwafundisha watu kinyume cha mafundisho ya Barnaba na Paulo. Na tunaona mafundisho hayo yanaleta shida, yanapoteza waumini kuhusu wokovu ambao tuliletewa na Bwana wetu Yesu Kristo. Paulo na Barnaba wanafundisha mafundisho ya kweli, lakini hawa wamefika wanafundisha kitu kingine tofauti kabisa. Sasa waumini kwa njia moja ama nyingine wamechanganyikiwa. Mungu yu mwema. Wakati nilikuwa nasoma somo hili, nilikumbuka vile tulifundishwa katika dini, katika isimu yetu ya Catholic ama Katoliki, tunafundishwa maneno matatu ambayo yanaweza songesha imani yetu. Gigo masweko yiewa kaka jo-Katholik. Achiel kuomgi en ang'o? Barruok ne puonj dini. Namba 2, chiko itwa ne wasik Eklesia. Namba 3, somo kitepe makwedo diniwa. Mago gigo ma kwamako nyithi Nyasaye tiyudo ka tero yie mabor gi ng'awa? Gi Nyasaye. Hadi wa leo tukiendelea kusoma vitabu ambavyo vinapinga imani yetu, dini yetu, na pia tukifanya urafiki na watu ambao tunasema ni maadui wa kanisa, we mwenyewe kuna uwezekano kubwa sana kupotea katika imani yako. Kuna uwezekano kubwa sana wewe kuchanganyikiwa katika imani yako. Kama hawa pia walileta mafundisho mengine aendi sambamba na mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, mafundisho ya kina Paulo na Barnaba. Kwa hiyo Kristo wenzangu, tujihadhari sana katika maisha yetu, safari yetu ya kiimani. Na ni nini tunasoma, ni kitabu kipi tunasoma kuimarisha imani yetu? Ni nani tunawasikiliza? Ni mafundisho gani tunayafuata katika maisha yetu ya masafari yetu ya imani? Ingekuwa vyema mimi na wewe tusome vitabu ambao vinafaa, ambao inaweza kujenga imani yetu kama Wakatoliki, kama Wakristo, kama waumini, na pia tuwe mbali na watu ambao wana mafundisho ambayo yanapinga dini yetu, wanapinga imani yetu kama Wakristo, kama Wakatoliki. Na shida tunaona imetokea, na kama familia shida ikitokea lazima watu watafute suluhisho. Hawa Tunaona wanatafuta suluhisho, wanatuma Paulo na Barnaba kwenda Yerusalemu kufanya ushauri. Wewe kama Mkristo, shida ikitokea, ni wapi unaenda kutafuta ushauri? Ni nani anakuwa wa kwanza kwako kujua shida yako, kujua nini unapitia kama Mkristo? Hawa Paulo na Barnaba wameenda kwa mitume Yerusalemu. Mungu yu mwema. Uliza mwenzako, we nani anajuanga siri zako wa kwanza kabisa? Kuna wengine hata kuna marafiki, kuna kitu inakuuma lakini unakimbilia mtu mwingine hata ako wapi, mtu ambaye hatawezi kukusaidia. Wengine wanakimbilia mtandaoni kutangaza shida zao kwa Facebook. Wengine sio wanapiga simu zi wapi. You want people to discuss your problems. Where do we go? Whom do we consult in our lives when problems are there? In our families, where do we go? Tunamkimbilia nani wakati shida imetokea katika familia? Katika ndoa shida ikitokea, ni wapi tunamkimbilia? Ni na wapi tunaenda kutafuta ushauri? Ingekuwa vyema sisi tumkimbilie Yesu, tumfanye mshauri mwema katika maisha yetu, tumuulize mambo hapa na pale kuhusu familia yetu, kuhusu kazi yetu, kuhusu maisha yetu. Make Jesus your chief consultant. You'll never have problems. Mkimbilie kwa maombi, ongea naye, muulize, Bwana, hapa nifanyaje? Yeye mwenyewe atakujalia neema ambazo zitakusaidia kutatua shida ambalo familia linaweza kuwa inapitia. Na ndio maana katika Injili anajiita mzabibu wa kweli, kwa sababu amejua ni kwake tu kuna uhai, ni kwake tu kuna maisha, kuna kufaulu tukimkimbilia. It is only in Jesus that there's life. He is calling himself the true vine, kumaanisha there are other vines but they are not true. Huenda wewe unamkimbilia mzabibu ambaye sio wa kweli, na unasahau kwamba huyu Yesu ndio mzabibu wa kweli. Kwake kuna uhai, kwake kuna suluhisho mbalimbali ambazo kwa shida zetu ama za kutatua shida zetu ambazo tunapitia kama waumini. Anajiita mzabibu wa kweli. Anasema vizuri kwamba msipodumu ndani yangu hakuna chochote mnaweza fanya kamwe. You cannot do anything apart from me. Apart from Jesus, there's nothing we can do. How I wish siku ya leo tumtambue kama mzabibu wa kweli. Wakati shida imetokea, wakati magonjwa yamefikia, tumkimbilie huyo mzabibu wa kweli ili tuweze kuishi. Mungu yu mwema kila wakati. Kuna kawimbo husema kwamba ni kazi bure maisha bila Yesu. Kazi bila Yesu ni kazi bure. Ualimu bila Yesu ni kazi bure. Familia, maisha ya kifamilia pia bila Yesu ni familia bure. Wewe familia yako umejishikilia kwa Yesu vizuri? Ndoa yako umeishikilia kwa Yesu vizuri? Masomo yako, watoto wako na maisha yako umeishikilia kwa Yesu vizuri? Kufaulu kwetu linategemea jinsi kila mmoja wetu tumejishikilia kwa nani? Kwa Yesu. Na tukijishikilia kwake ndipo tutaweza kuzaa matunda mema. Katika barua yake Paulo kwa Galatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 19 hadi 21 anafundisha aina mbalimbali za matunda ambazo tunaweza zaa wakati tumejishikilia kwa Yesu, wakati tunadumu ndani ya Kristo, na wakati pia tumejishikilia kwa mambo mengine, mambo ya ulimwengu, na tumejikata kwa Yesu. There are fruits that we can bear when we attach ourselves to Christ, and there are fruits That again, when you cut yourself from Jesus Christ, there are also good fruit, bad fruits. Wewe sijui matunda yapi unazaa katika maisha yako kama Mkristo. Nenda ukasome Galatians chapter 5 verses 19 to 21 and you ask yourself, what kind of fruits do I bear in my life? Na Yesu amemalizia akisema, tukidumu ndani yake na yeye ndani yetu, tuombe lolote ambalo tunataka na tutafanya nini? Tutapewa. Ask anything that you want. When you are in Christ, it's easy to ask anything you want. When you are in Christ, it's possible to ask Jesus anything. As we read in Mark chapter 11, verse 24, anything you ask in my name, already you have it. Maybe we are asking, kweli tumejishikilia kwa Yesu, tunadumu ndani ya Kristo? Well, this could be the reasons why at times ni vigumu sana to get answers to our prayers. Maybe we are asking and we are not attached to Jesus. We are asking and we are very far from God. Unatafuta suluhisho kwa familia yako, lakini familia iko mbali sana na Mungu, very far. It is very next to impossible to have our prayers answered when we are very far from Jesus. Now how do we become close to Jesus? Kwa kupitia maisha ya sakramenti, kwa kuishi maisha ya kusali, maombi, tunasali kama familia, na pia tukizingatia ama tukiitilia maanani mafundisho yake na pia maneno yake yanapata nafasi katika maisha yetu. Tuombe Wakristo wenzangu, kwa kupitia ibada adhimisho letu ya leo, kila mmoja wetu tudumu ndani ya Kristo na tuombe lolote ambalo tunataka na tuamini kwamba tutapewa. Jina la Yesu tukuzwe daima na milele.